Anaweza akawa Freemason, lakini sisi hatuioni Freemason, sisi tunaiona ana uwezo.
Unanibishia mimi sasa?
Diamond yuko vizuri kwa sababu yeye pesa yake anatumia kihalali.
Burna Boy anasimama kwenye stage anamtaja Alikiba na Harmonize. Heshima kubwa hiyo.
Mimi nahisi kuna plug moja ichomi pale kwa Mwijaku.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa.
Hatari.
Mondi mwanangu, mimi nakukubali miaka 100 we Simba.
Mwambieni kuna sekretari wangu hapa 20,000 20,000, wote mchukue.
Asante bibi. Asante bibi.
Kuitwa baba si mchezo, lazima uonyeshe uwezo. Kumtunza mama na watoto ni kazi sio ya kitoto. Ni sawa kubeba petroli kupita karibu na moto. Familia ni mzigo mkubwa, kamuulize babako nyumbani anajua. Atakupa story ya mzee Ngosha aliyetelekeza familia. Bwana, mimi naitwa Mheshimiwa Temba Dracula Mmea, dume la mbwa kutoka huku huku Temeke. Huku kwetu maharage ni bora kuliko nyama. Jipange, jiangalie.
Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?
Simba huyo.
Huyo ni Simba. Mimi mwenyewe nimemkubali. Mimi mwenyewe nimemkubali. Yuko vizuri kwa kweli.
Simba.
Kuitwa Simba ni halali yake, yuko vizuri. Sasa sio wenzetu wanamuziki wengine hapa hapa wataishi hapa hapa. Alafu nikwambie kaka, kuna kitu kimoja. Unapofanya biashara sio ung'ang'anie kuuza wewe tu ukaona kama ni bora. Mtafute mtu mwingine mweke pale, atakuja na nyota yake. Utakuta biashara yako inatoka na mambo yako yanakwenda vizuri. Ukawa ukasema biashara yako vipi, mbona kwenda ndio sawa na yeye. Yule amewavuta watu. Wale watu kila mtu anakuja pale ana nyota zake. Utakuta mtu mmoja ana watu karibuni 200, 300 au 400 wote wa kwa ajili yake yeye. Sasa wale zile nyota zote za wale watu zile na zile asante zake na baraka zake na kumshukuru ndio zinakuja kumpa nguvu yeye zaidi, kwa sababu kuna watu wengi wanapata riziki kwa ajili ya Diamond. Sasa wale watu wanaopata riziki kwa ajili ya Diamond unafikiri wanafanyaje? So wanasema asante.
Wanasema asante.
Sasa akisema asante inamwendea nani? Anasema kabisa bwana, Mungu kama Muislamu anakuambia alhamdulillah bwana, Mungu amsaidie bwana. Sasa ile dua linaenda kwa nani? Kwenda kwake. So unaona Waislamu wengine siku ya kufunga wanatoa vitu kwa ajili ya nini? Vile vitu wanatoa kwa ajili kwamba yule fulani akishukuru tayari mimi nakwenda juu, nyota yangu itang'aa. Sasa na Diamond yeye hana unyimi kama wengine. Wanamuziki mwingine anapenda yeye, yani kama akipata 500,000 azing'ang'anie ziwe yeye kama ni yeye. Sasa Diamond yeye huwa anazigawa kwa wengi. Sasa zinazaa mara nyingi, baada ya 500,000 zinazaa labda milioni 2. Sasa milioni 2 akija kuzigawa utakuta habaki katika 500,000, so 500,000 tena atakuwa na hela nyingi zilizobaki zitapita kwenye 500,000, kwa sababu wengi wale watakuwa wanamuingizia. Wanamuingizia. Wewe muangalie hata kwenye muziki yake. Amefungua vibrachi vingi vingi tu, mara utamsikia nani anaimba ama nani, lakini ukija Wasafi, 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 ukija nani Diamond. Unaona wale wote wanamshukuru yeye kwa sababu amefunzwa ujanja na yeye. Sasa lazima yeye Mungu amsaidie na atapanda, tutakwenda vizuri kwa sababu hana unyimi. Hana unyimi. Mimi na Diamond hana unyimi. Kama hivi anajenga misikiti, anafanya namna, hana unyimi. Ndio sasa mwingine sasa naona hela inapungua. Akajenge msikiti akatoa hela zote kujenga msikiti, ataona hela inapungua. Kuna kipindi mimi niko sehemu fulani Mbeya huko, nimekaa kule naangalia, nasikiliza Taifa Habari, nakuja kusikiza kuna kipindi cha michezo si kwamba Diamond yuko Tandale amwalipia bima karibuni watu wangapi sijui. Tandale hiyo. Diamond yuko Tandale amewakopesha vijana bodaboda chungu mzima sijui ngapi sina. Sasa kwa nini mtu kama asijaliwe? Lazima ajaliwe kwa sababu vile vitu anatandaza wale watu wote wanaoipata. Sasa vile wazee wa kule waliokuwa anawalipia bima, so atasema asante bwana, Mungu amsaidie. Sasa akisema asante Mungu amsaidie, unategemea kutakuwa na nini?
Baraka hizo.
Lazima ni baraka. Wale vijana ambao walionia bodaboda watasema bwana Diamond bwana, asante Mungu amsaidie. Sasa unategemea wale, ila ataposema Mungu amsaidie, amsaidie nani? Si yeye. Sasa yeye atazidi kwenda. Kwa sababu huwa akipata vitu vyake anavitoa. Sasa ukitaka uviwe kama ni wewe utabaki na vile vile, lakini kama utavitoa lazima vitaongezeka vingi.
Ukiwa na roho ya umimi uweze kufika mbali.
Haufiki mbali kwa sababu ulichokipata 5,000 kitakuwa 5,000 hicho hicho. Unaona, hakiongezeki kwa sababu na nyota yako itakuwa saa nyingine nyota yako haiko vizuri, au ni nyota yako labda kama iko vizuri lakini inatakiwa ziongezeke. Sasa lakini utapochukua na wengine ina maana unaongeza nyota, ina maana nyota za wale nyota vizuri basi utazikusanya, utakuta mambo yako yatakwenda kwa baraka. Yatakwenda vizuri kwa sababu ukiwa na mziki wengi umechukua, wanakula kwa ajili yako, wanaishi kwa ajili yako, wana wanawake, wana magari ya kutembelea kama na kwa ajili yako, unategemea nini? Ndio maana mimi nakwambia kwamba yule bwana kuwa vizuri ni halali. Kama wewe kumuita siku moja, nasikia nilikuwa nasikiliza redio, yani wanamtangaza Diamond pale Temeke sijui, wanasema kuna mgeni rasmi amekodi ukumbi, anasema kuna mgeni rasmi anakuja leo, na aliweka kama kificho, watu hawakujua kama ni nani, watu wanasubiri mgeni nani.
ni nani,
Mara kidogo anaonekana mzee Ngurumo huyo kaingia. Anaingia Ngurumo pale, anajamaa mgeni wetu kafika, watu wanamuona Ngurumo wanaanza kupiga makofi, ndio huyu mgeni ameingia. Pale pale mzee anaambiwa, bwana unaona umefanya mziki muda mrefu na nini, lakini hivi bwana mzee kamata funguo, anakabidhiwa funguo Ngurumo, anakabidhiwa gari. Sasa mtu kwa noyo na Ngurumo siku anachukua gari anasema namuombea Mwenyezi Mungu kijana amjalie. Huyu mwana mziki mimi mwenyewe nimemkubali. Sasa je, una dua leo unategemea kwa nini simkute?
Lazima nimkute Diamond.
Lazima limkute Diamond na lazima mambo yake yawe mazuri zaidi. Lakini wewe unapojificha kama wewe unafanya chako kama ni chako, hakitakuwa chako. Ina maana hakitatandaza kwa sababu wewe ukitoi kutokana na nyota yako wewe labda ya ufinyo, basi wewe utaingangania ni wewe, basi itakuwa ni hivyo hivyo. Lakini wale wanaotoa, wewe angalie wote wengi waliokuwa walioajiri watu makampuni walifanyaje fanya mambo yao wanazidi fanyaje kwenda, kwa sababu wanatumia nyota hata za wale, kwa sababu wale akishukuru, alhamdulillah bwana, Mungu amsaidia mwingine sasa, bwana namshukuru bwana fulani bwana, tayari nao unapata. Sasa Diamond sio mchoyo. Diamond hana uchoyo, hana umimi. Sasa wengine ni mimi ni mimi, ndio inakuwa ni matatizo.
Diamond analipia kodi wananchi wa Tanzania wanyonge.
Sasa umeona, sasa mtu kama huyo kwa nini asipate? Mtu kama huyo Mungu lazima amfungulie, lazima apate. Sasa mtu kama huyo ndio wengine utasema huyu bwana mchawi, huyu bwana sijui nani yuko kwenye Freemason. Lakini mwenzio anavyozitumia zile hela zake anatumia kihalali, na ndio hela na pesa ndio zinataka zitumike vile, ndio zina asili ya hivyo. Pesa zina asili ya hivyo.
Lazima ujali watu.
Ndio maana nakwambia mimi mwenyewe nakumbuka kuna siku moja nilikuwa nafanya biashara yangu ndogo ndogo tu. Nilikuwa na mtaji mdogo tu. Lakini akaja msichana mmoja akaomba kazi. Baada ya kuomba kazi nikamwambia hakuna tatizo, ingia hapa. Lakini kamtaji kangu kalikuwa kadogo, nilikaficha. Nikaona akamtaji nikaonyesha nilikuwa nakamgawa tu. Yaani nikasema kamtaji kadogo haka. Akikiona huyu akigundua kama nimemwajiri kwa hela hii, aweza akafanyaje? Akakubali, atasema mtajiri yenyewe kumbe amefanyaje? Amechoka. Lakini nikawa natumia ujanja, naenda kununua vitu ambavyo navitaka, asubuhi navifanya, labda nakanda ngano mwenyewe, napika maandazi nafanya. Akija naonekana kama unga nafanyaje? Nachota ndani nimeunga kwa mwingi, kumbe naenda kupima mwenzie. Na chupa mafuta kama naonekana mafuta yako mengi, kumbe nakupima. Lakini yule mdada cha ajabu nikuja kufanya kwa muda, yani hata muda mfupi tu, nakuta nikawa naweza kununua unga nani katuni 4, yani nanunua mifuko 4 5, nanunua mafuta sijui debe ngapi sijui, maana nakuta kwamba ninaweza kuuza mayai jumla, matrei nanunua matrei nauza jumla jumla, unaona. Na kazi mpaka nikawa naziongeza ofisi na yule mwanamke, nikawa mimi nakwenda naye vizuri, na mpa yake vizuri, na namshauri bwana, una wewe ukihela umepata fanya hiki fanya hiki, na akawa analifanya, basi tukafanya kazi vizuri, unaona. Sasa Diamond sio mimi, Diamond yuko vizuri kwa sababu yeye pesa yake anatumia kihalali. Kwa sababu unaambiwa wewe unapopata pesa saidia maskini, saidia wazee, saidia wasiokuwa na kazi. Sasa unaposaidia watu wao ina maana kwamba wewe kipato kifanye kizidi kuongezeka.
Tuliona juzi kati Diamond aligawa nyama pale Tandale, aligawa nyama, aligawa hela 5,000 5,000, 10,000 kwa wakazi wa Tandale ambako Diamond Platnumz kwa bibi yake pale Tandale.
Ina maana wale wanaokula nyama wa Tandale walivyopata ile nyama, alivyopika ile nyama, anapokula chakula wanakuja labda juu sasa sema jamani tumshukuru Diamond tunakula chakula hiki. Na kuna wengine wamechoka, tena wamechoka kweli wala hajui atakula mboga gani. Lakini anakuta nyama ameipata leo nakula pana, jamani tumshukuru Diamond hapa. Leo katogea nyama, tumekula nyama hii. Kwa sababu nakuta wale sasa wanasema da, alhamdulillah bwana, Mungu amsaidie bwana. Na yeye mwenyewe mzee anasema Mungu amsaidie. Hata yule mzee mwenyewe akisema Mungu amsaidie huyu kijana bwana. Mpaka tunakula hivi bwana, Mungu amsaidie bwana. Sasa ile Mungu amsaidie, anamsaidia kweli. Dua linakuwa la halali. Maana lile dua analolisema yule mzee linatoka moyoni.
Ameshiba nyama.
Yeye ameshiba nyama, limemtoka moyoni na hajui kwamba leo alikuwa atapata mboga gani, au kama alikuwa na hesabu ya kununua mboga, ile hela inaingia kwenye bajeti nyingine. Sasa utakuta pale kashapata mboga ile, anasema da alhamdulillah, tena anasema yuko moyoni, bwana alhamdulillah, Mungu amsaidie huyu bwana Diamond. Tayari dua linamfikia na maisha yake yanazidi kuwa mazuri.
Sasa hivi Tanzania tuna wasanii wengi sana. Ukiangalia mziki wetu Tanzania umeshikiliwa na Diamond Platnumz. Hakuna msanii mwingine ambaye anafanya vizuri kama Diamond Platnumz. Mzee wangu naizungumziaje hii?
Sasa ile tunaweza tukasema kwamba kutokana labda ni nyota ya mtu. Unajua kila kitu ni nyota ya mtu.
Lakini sasa hivi wanasema Diamond ni Freemason, ndio maana nyota inang'aa sana. Mzee wangu, unaposikia haya maneno unatafakari kitu gani au unapata picha gani?
Unajua mtu ukishakuwa tajiri Mambo mengi, nyota iking'aa kisha kwa tajiri, mambo mengi ambaye atakuwa anazungumza. Huyu anasema Freemason, huyu anasema nini. Sawa, anaweza akawa Freemason, lakini sisi hatuioni Freemason, sisi tunaiona ana uwezo. Maana Freemason sinakuwa ni fimo yake. Maana kila mtu, wengi sana kwenye maisha wana siri zao za fanyeje, za utafutaji, wana mbinu zao wanazozitumia. Ila kwa sababu ukishakuwa na hela watu watakuchunguza, kwa nini huyu apate hela? Amepataje hizi hela? Sasa unapokuchunguza hizi pesa amepataje, ndio wengine watakuingiza Freemason, mwingine atasema yule bwana alienda kwa mganga kaua mtoto wake, mwingine atasema babake mwenyewe ndio sasa hivi kamweka jini, anakienda kwenye chumba fulani akifungua chumba kifunguliwi, anapata mapesa. Basi kila mtu atakutafuta ili wapate kwamba wewe pesa umepataje. Sasa kama yeye kwa sio la swala kumwambia yule Freemason, hatuwezi tukakataa, lakini ni mbinu ambayo anaweza alizitumia, ila kwa nje tunamuona na pesa. Kwa nje tunamuona na pesa na muziki wake unaendelea vizuri. Sasa kama hiyo Freemason basi ni mbinu ambayo alitumia yeye ili atengeneze ubora wa shughuli zake. Sasa hiyo hatuwezi tukamlaumu sana kwa sababu watu sasa hivi wengi wanaangalia si uchumi bwana. Sasa mtu akiangalia uchumi akifungua kitu chake, hata mtu akifungua biashara yake. Ukitoa unafungua biashara unaona biashara itoki, sio unaenda kuchanja. Utaenda kuchanja tayari, wakikuchanja akiona Mungu naye mwingine utakuta asema ngoja nikachukua hata katoka kadogo dogo aka nikaweke sehemu fulani basi nifanye biashara. Hata chukua katoka dogo atakaloga katakuwa kajini ndani na atafanya biashara. Yote ni mifumo ya maisha. Maisha yana mifumo mingi. Ndio hivyo.
Wengine wanakanyaga nyungu, wanaona wazee.
Wengine wanakanyaga nyungu, wanaona wazee, wengine wanatoka hapo wanaenda kutambika kwenye mibuyu. Kila mtu anakuwa na mifumo yake ya hela. Utakuta hela zingine utakuta kuna kama hapa asili ya pwani hapa unavyoiona hapa. Hapo utakuta mtu maisha yanakusumbua, hali inakusumbua, unafikiria da, sijaenda kufagia kaburi la babu, sijaenda siji kufanyeje. Basi ikifika ile funguo tatu utakuta watu wanasafiri, wanaenda makwao. Kwa ajili ya makaburi, kwa ajili. Ina maana maisha yamefanyeje? Yanampiga. Ataenda kule, atafanya hivi, atamuita shehe sijui mwingine, ataomba, atafanyeje. Wakimaliza pale anataka aangalie ubora. Akija kwenye kazi yake anafikiria da, hii kazi kama kwenda vizuri, atafikiria kwa nini kazi yangu haikwenda vizuri na mimi mambo nishamaliza kwenye familia ndugu. Atajua hichi sijamaliza hiki, labda kuna kingine. Basi atatafuta mbinu yani ya ile biashara yake afanye. Ndio maana utakuta kwamba kila mtu inakuwa ni siri, ila wana mbinu zao wanazozitumia kwenye shughuli zao. Yupo ambaye hatumii, yupo mwingine, lakini asilimia nyingi wanatumia. Yani lazima azunguke. Sasa na huyu Diamond kama anasema Freemason ni mbinu yake alotumia ya kisiri. Wengi mbona yule mwingine alokufaga nani wanamuita yule nani yule? Kanumba. Kanumba nao alisema Freemason muda umefika, sijui alisema si babake kafanyeje? Babake si kaenda kwa nani, anataka mtoe mamake, lakini ndio hivyo sijui kagoma, sijui kamuonea huruma, kaona bora jitoe yeye. Unaona? Basi watu walizungumza mengi, lakini Kanumba naye alivuma na kweli alivuma. Soma siala, ina maana kwamba kama ile wanawamo kwenye Freemason ni mbinu zao za maisha wanazitumia.
Hivi kwa nini mtu akifanikiwa wanasema Freemason?
Sisi tumezoea umaskini. Unafanya biashara unakuta haziendi. Unaona? Sasa unakuta kwamba labda nitumie mbinu hivi, basi unakuta tayari wewe. Ndio maana utakuta kila mtu akivuma biashara anaonekana kwa nini huyu awe juu, si tuwe chini. Si kwa sababu na sisi tunafanya biashara kama yeye. Kama kuimba na sisi tunaimba kama yeye, tena tunaimba tumeanza zamani. Tunaimba usiku na mchana, kwa nini awe juu? Basi tunamuingiza kwenye habari ya Freemason.
Nasema huyo Freemason huyo.
Huyu Freemason huyu bwana sio hivi hivi, hawezi kuwa akawa yeye yuko juu sisi tuwe chini, kwa sababu sio huyu ni Freemason.
Kajiunga huyo.
Huyu kajiunga huyu. Huyu ni mwanachama huyu. Unaona? Basi tutasema mengi. Ndio hiyo tunasema kina Kanumba tumesema Freemason. Unaona? Bado tunakuja nao naye tutasema Freemason. Mtu yote kikimchanganyia basi tutasema Freemason. Kwa sababu wenzie tunasota kama yeye lakini hatuendi juu. Lakini yeye akifanya hivi anakubali, afanya hivi anakubali, nyota simeng'aa bwana. Fanya hivi imekubali. Lakini Freemason hiyo hiyo unaposikia kama mambo yakawa unaweza ukaenda Freemason, lakini nao kama maskini anavyokuambia anaposikia ukafanya mambo yako yafanyeje yakagoma, ina maana nyota yako na mipango yako hayakubaliani, kaona ukawa maskini.
Nyota haiendani na wale jamaa.
Nyota haiendani na wale jamaa, ukawa maskini vile vile. Lakini kama nyota yako inakwenda vizuri, nasikia unakuwa vizuri. Sasa ina maana kwamba
Mzee wangu, tumezungumza mambo mengi sana kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz. Ningependa mwambie neno moja Diamond Platnumz pale.
kumwambia kama vipi, labda sija.
Neno moja la kumtia moyo Diamond Platnumz kwa mambo mema ambayo waga anawafanyia Watanzania.
Mimi Diamond namwombea Mwenyezi Mungu amsaidie kwa mfumo huo, kwa sababu wanaposaidia wenzio ndio umesaidiwa na wewe, kwa sababu yule ni Mtanzania. Najua hata yeye akipata kipato zaidi ndani ya nchi za nje huko wapi, ina maana yeye atapoiangalia kwanza Tanzania watu zake wanaishi vipi. Na mimi nashukuru sana kwa sababu anawakumbuka sehemu kwanza aliokulia pale Tandale. Sasa nikasema amezaliwa pale, na najua Kulia Tandale.
Tandale kakulia pale.
Sasa ina maana anapakumbuka zaidi. Tunajua si wasanii wengi hawakumbukagi kwao. Akishapata yeye kwao anafanya pa kutambia. Kama ana gari anataka mumsukume, mfanyeje pale nini, yeye anataka aonekane tu, labda mtumeni kwenye Jobless, oya oya, chukueni, lakini yeye mifumo hiyo hana. Anachokitaka yeye kwamba yani anawasaidia, anaonea huruma kwamba hawa bwana niache niwasaidie ndugu zangu, ina maana kitu cha kuwakumbuka wale, kwa sababu ni watu waliokaa nao zamani, anasaidia na wengine. Na mimi ninachomwombea zaidi sio azidi kuwasaidia na wengine zaidi, ila Mungu atamsaidia zaidi.
Diamond kama Diamond.
Diamond kama Diamond.
Nashukuru sana mzee wangu.
Asante.
Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Hamisi Sultani, au kwa jina lingine la kujulikana naitwa Cavado.
Cavado. Makazi ni wapi?
Makazi mimi niko Kagera Mikoroshini.
Kagera Mikoroshini. Naweza ukashangaa siku moja ukaja kutafuta bwana.
Nashukuru. Haina.
Nashukuru sana mzee.
Asante sana. Asante. Anaweza akawa Freemason, lakini sisi hatuioni Freemason, sisi tunaiona ana uwezo.
Unanibishia mimi sasa?
Diamond yuko vizuri kwa sababu yeye pesa yake anatumia kihalali.
Burna Boy anasimama kwenye stage anamtaja Alikiba na Harmonize. Heshima kubwa hiyo.
Mimi nahisi kuna plug moja ichomi pale kwa Mwijaku.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa.
Hatari.
Mondi mwanangu, mimi nakukubali miaka 100 wewe Simba.
Mwambieni kuna sekretari wangu hapa 20,000 20,000, wote mchukue.
Asante baby. Asante baby.
Kuitwa baba si mchezo, lazima uonyeshe uwezo. Kumtunza mama na watoto ni kazi sio ya kitoto. Ni sawa kubeba petroli kupita karibu na moto. Familia ni mzigo mkubwa, kamuulize babako nyumbani anajua. Atakupa story ya mzee Ngosha aliyetelekeza familia. Bwana, mimi naitwa Mheshimiwa Temba Dracula Mmea, dume la mbwa kutoka huku huku Temeke. Huku kwetu maharage ni bora kuliko nyama. Jipange, jiangalie.
Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?